Juni 12, 2023, Mwanakwetu alipata taarifa juu ya kifo cha mwanahabari mkongwe Bi Leila Sheikh ambaye alikuwa mtetezi wa haki za wanawake katika vyombo vya habari hapa nchini. Msiba huo ulimstua Mwanakwetu na alipofuatilia zaidi alibaini kuwa mazishi yake ni Korogwe, Tanga, Juni 13, 2023, ambapo Mwanakwetu amemwagiza mkewe akashiriki mazishi ya mama huyo. Kwa hakika Mwanakwetu ameipokea taarifa ya msiba huo kwa masikitiko makubwa, maana kwa ulimwengu wetu wa sasa watu wengi si kwamba hawajitoi kwa ajili ya watu wengine, wanafanya hivyo lakini kwa maslahi yao binafsi, tofauti na marehemu Bi Leila Sheikh ambaye aliweza kujitoa kwa maslahi makubwa ya wanahabari wanawake kwa wanaume, kujenga uimara wa habari nchini Tanzania. Mwanakwetu anakumbuka mawasiliano ya awali baina yake na Bi Leila Sheikh ni miaka karibu 18, ambapo kufahamiana na mwanahabari huyo kulitokana na Mwanakwetu kusoma sana maandiko yake, hasa juu ya wanahabari wanawake walivyokuwa wakikosa fursa nyingi katika vyombo vya habari kutokana tu na kuwa wanawake. Wanawake wana mambo mengi, kazi hiyo mtumeni mwanaume itafanyika vizuri. Hayo yalikuwa maneno ya kawaida katika vyombo vya habari. Unaweza kuona sasa mkurugenzi wa TSN Bi Tunu Abdalla kuongoza taasisi hiyo kwa sasa ni jambo la kawaida. Mwanakwetu, mambo zamani hayakuwa hivyo. Zipo simulizi nyingi za kusikitisha ambazo Mwanakwetu hataki kuzisema leo hii, lakini mfano mmojawapo hata kwenda kuripoti vikao vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ilikuwa ni mtihani mzito kupangiwa mwanahabari mwanamke. Mwanakwetu alikuwa akisoma makala nyingi za Bi Leila Sheikh na mara nyingi kuzinukuu makala hizo. Hapo ndipo Bi Leila Sheikh akamfahamu Mwanakwetu kwa jina na si jinsia. Urafiki baina ya Leila Sheikh na Mwanakwetu ulikuja kwa utata, ambapo mwanahabari huyu alituma ujumbe Mwanakwetu ajiunge na TAMWA. Mjumbe huyu akamjibu kuwa Adeladius Makwega ni mwanaume. Bwana, nilitaka ujiunge na TAMWA. Hapa nimeambiwa kuwa wewe ni baba. Samahani mwanangu, ukifika Dar es Salaam nitafute tuongee. Tangu siku hiyo Iringa Press Club na vyama vingine vya kihabari vikawa jirani na Mwanakwetu ambaye alikuwa mwalimu wa shule ya sekondari ya Isimani tarafani Iringa vijijini na mwanachuo wa chuo kikuu cha Tumaini Iringa wakati huo. Kuna wakati Mwanakwetu aliandika habari katika gazeti la Kulikoni juu ya shule ya msingi Ugele iliyopo katika manispaa ya Iringa mjini, ambayo ilikuwa na mwalimu mmoja tu, huku kaka mkuu akisaidia kufundisha wanafunzi wenzake wa madarasa ya chini, yani darasa la kwanza, la pili, la tatu na la nne. Mwanakwetu alifika shuleni hapo na kupiga picha ya tukio hilo na kuandika habari na makala hiyo baada ya kujulishwa hilo na mwanahabari Mpoki Mwakapisu ambaye sasa ni afisa habari wa serikali katika halmashauri mojawapo mkoani Iringa. Mwanakwetu anakumbuka Misa Tan, TAMWA na ubalozi wa Marekani nchini Tanzania walitoa zawadi na vyeti kwa wanahabari walioandika habari za vijijini, ambapo Adeladius Makwega alikuwa miongoni mwao. Huku akishiriki mafunzo akapata cheti na akapata pesa, na hapo ndipo alikutana uso kwa uso na marehemu Bi Leila Sheikh kwa mara ya kwanza. Mwanangu mwandishi wa Iringa, umekuja, umepata posho yako, umefikia wapi? Vipi shule yako ya Ugele walipeleka walimu? Vipi na yule kaka mkuu alifaulu mtihani wa darasa la saba? Mwanakwetu alijibu kuwa amefika, posho yake amepata, amefikia nyumbani kwao Mbagala, na shule ya msingi Ugele ilipangiwa walimu wa kike wanne, huku walimu watatu wameripoti na mwalimu mmoja aliripoti na kutorudi tena kituo chake kipya cha kazi kutokana na mazingira magumu ya eneo hilo yalivyokuwa wakati huo. Shule hii ilikuwa na mwalimu mmoja ambaye alikuwa mwanaume, hivyo ujio wa walimu watatu hilo lilisaidia mno eneo hilo wakati huo. Msikilizaji wangu, gazeti la Kulikoni walichapisha habari na makala hiyo, nayo Misa Tan, TAMWA na ubalozi wa Marekani wakatoa zawadi kwa mwandishi. Hapo hapo afisa elimu mkoa wa Iringa alipoona tu habari na makala hayo, wakalifanyia kazi jambo hilo ambalo leo hii si tatizo tena. TAMWA iliyofanya hivyo ni ile ya Bi Leila Sheikh ambaye leo hii amefariki dunia. Inawezekana watu wa kijiji cha Ugele Iringa mjini jambo hilo wamelisahau, lakini inawezekana watu wengine hawajui kama hilo lilikuwa tatizo, wakiona tu walimu wako hapo wakisomesha watoto wao na watoto wao wakifanya mitihani na kufaulu kuendelea na elimu ya sekondari. Lakini Mwanakwetu anakuomba msikilizaji wake, anatumia makala haya ya Buriani ili kuwakumbusha hilo kuwa mama huyu ambaye alimpa motisha mwanahabari aliyeandika makala hiyo leo hii amefariki dunia.
Kwetu siku ya leo anasema nini? Ndiyo kusema kuwa Bi Leila Sheikh kwa Mwanakwetu ni mama yake, kwa maana hata pesa ya kwanza ya kihabari aliipata kwa fursa aliyopewa na mama huyu. Mwanakwetu kwa heshima zote anatoa pole kwa wanahabari wote wanaoheshimu mchango wa mama huyu. Pia anatoa pole kwa TAMWA kwa kuondokewa na kiongozi wao wa zamani. Tatu, anatoa pole kwa ndugu na familia yake kwa kumpoteza ndugu yao aliyeliwakilisha vema jina la ukoo wao katika kutenda utu kwa binadamu wenzake. Mwanakwetu upo Buriani, Bi Leila Sheikh. Jina langu ni Adeladius Makwega.